Wanawake kwa wanaume wana break up na wana move on. Lakini katika mahusiano sometimes unaweza jaliwa mtoto.
Yeah.
So kuna msanii ambaye pia ni mwanadada ambaye anakuwa anazungumzwa sana, Nicah the Queen. Alikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na Dr.
Yes. Dr. Ofweneke.
Ofweneke. Na huo uhusiano wao ulizaa matunda mazuri sana ambao ni watoto.
Yeah, wana watoto wawili.
Lakini walikuja wakatofautiana, kila mmoja akashika 50 zake. So baada ya kila mmoja kushika 50 zake, kila mmoja kumove on, Nicah the Queen akapata mchumba mpya ambaye juzi tu amemproposia, si ndio?
Anaitwa DJ Slava.
DJ Slava.
Yes.
Sasa baada ya hii kitu kuhappen, Dr. Ofweneke inasemekana kwamba alisema kwamba Slava sasa asipost.
Yeah. Slava baada ya after they got engaged na Nicah, tumekuwa tunawaona kwa mtandao pole pole tu, mahaba wako mahaba, mapenzi yamenoga. So hapa juzi juzi ndio Slava ameanza kupost watoto.
Alikuwa aposti lakini akaanza kuposti.
Yeah. Alikuwa hapost watoto, alikuwa anapost tu yeye na Nicah.
Lakini watoto ambao wanaposti si
Watoto ambao wanapost ni watoto wa Nicah na Ofweneke.
ambao okay.
Yeah, wana watoto wawili, wamebarikiwa na watoto wawili, two daughters. So Slava amekuwa anapost watoto na Ofweneke ni jambo ambalo linamkera sana. Amesema yani Slava anamkosea sana, asirudi kuparade watoto wake kwa social media. So saizi tuko na Nicah hapa kwa line. Nicah the Queen, karibu sana Mseto 411, tuko ndani ya Mseto East Africa, na swali yangu ya kwanza ningependa kukuuliza, tunaona relationship yenu inawapeleka vizuri. In fact, kama kuna wapenda nao ambao mzazi wana trend sana ni Nicah na Slava.
Na Slava.
Lakini sasa baba ya watoto, baby daddy Dr. Ofweneke analalamika kuwa wewe unamruhusu Slava apost watoto wenu kwa social media na ni jambo ambalo alifurahishi Ofweneke. What's your take about this?
Unajua hii jambo la co-parenting ni jambo lingine gumu kidogo. Jambo ambalo mtu unafaa kuwa na hekma ya kiwango kingine, kwa sababu sasa unaona hapa, kwa mfano ex-husband wangu hapendi mpenzi wangu Slava akipost picha za watoto mtandaoni. Hili ni jambo ambalo mimi mwenyewe hadi nashindwa kuliunderstand kwa sababu Slava ni mtu ambaye amejaribu sana kutengeneza ile bond yake na watoto. Amejaribu sana kujituma, amejaribu sana, yani anajituma zaidi na zaidi, anatafuta opportunity yoyote kuwa close na watoto wangu. Unaona, huyu ni mtu amenipenda jinsi nilivyo na watoto wangu. Huyu ni mtu ambaye atafanya homework na watoto, atajaribu atengeneze watoto baiskeli, atarudi afanye hii na so sioni kama mtu ambaye ako committed hivyo kwa maisha ya watoto, mbona asifurahie na kuonyesha dunia nzima kuwa mimi ni baba, nina watoto. Despite the fact nilipata huu msichana na watoto, hawa watoto pia ni wangu na ninajivunia. Unaona, hata mimi nikiona napost watoto wangu naona familia yangu iko complete, like huu ni mtu anajivunia na amenikubali mimi na watoto wangu na akasema hii ni familia yangu. So baby daddy wangu kukataza Slava asipost watoto ni kitu kinaniuma pia, lakini pia naomba Mwenyezi Mungu anipe hekima nijue jinsi ya kusolve hili jambo. Unaona,
Okay, tuombe Mungu ampe hiyo hekima.
Nakupata. Na je Nicah, niulize tu kwa kifupi, maybe reaction ya Slava ilikuwa gani after your ex husband alimuonya kwamba asipost watoto tena?
jambo mmoja napendea mpenzi wangu Slava ni kuwa Slava ni mtu understanding sana, na yeye si mtu wa kurukia mambo. Yeye ni mtu ambaye yeye take time yake, ana analyze vitu kabla hata anene jambo. Actually yeye hajaongelea kitu chochote kuhusu hili jambo, aliniuliza tu, "Babe, what do you think about this whole issue?" Nikamwambia, yeye akaniambia uamuzi ambao utaamua mimi nitakusupport, but mi nataka wewe ujue kuwa mi nakupenda and mi na wewe we are a team, so whatever we agree together me I'm down, unaona? So yeah.
Okay, Nicah, asante. Alafu kuna story ambayo imetrend sana kuhusu post ambayo wewe ulifanya. Uliweka post kwa Instagram ukasema kwamba unamwalika Dr. Ofweneke kama your official MC kwa harusi yako wewe na Slava. Yaani tungependa kujua kwa kweli unatania ama unamaanisha chenye unasema?
Nilikuwepo kwenye pilika pilika yangu mtandaoni nikapatana na blog imemuuliza Ofweneke kama anaweza MC harusi yangu, akasema hawezi. But mimi sina chuki, unaona, na sina shida na mtu yeyote, unanielewa? Maana Ofweneke right now he's the best MC in the country. He's the best wedding MC right now in the country. Na pia mi siwezi kuwa ati na upingamizi. Akitaka ku MC harusi yangu, mbona nikatae? Alafu mi sina shida, like sina shida. Alafu pia nikimlipa hela ya UMC, kama atanipa rate card yake nifikie bei, nimlipe hiyo hela ya UMC, hiyo pesa itatumika tu kwa watoto wangu.